Way of doing things.
Na serikali imeingilia kati mzozo mbaya kati ya wahudumu wa matatu na wale wa tuk tuk katika eneo bunge la Ruiru, huku serikali ikichukua hatua hiyo kuzima mzozo huo kati ya wahudumu hao wa matatu na tuk tuk wanaotumia njia ya Githurai katika kaunti ya Kiambu. Mzozo kati yao umekuwepo kwa majuma kadhaa huku usafiri ukikatizwa.
Tumekubaliana hivi, wale watu wa hii sako ya matatu, sababu kitu ya kwanza wamekataa kuattend kwa hii mkutano ya leo. Hiyo sako yao wamekubaliwa kutoka watu Githurai wakuje washukishe bypass, lakini wasibebe, na wakienda mahali kunaitwa OJ washukishe na wasibebe, ili hali hawana barua ya kufika mpaka mahali kunaitwa OJ. Kumekuwa na waziri wa county wa transport ndiyo ameamua haya maamuzi pamoja na hii timu ya security ya kutoka Ruiru. So tunaamini wao watu watafuatilia haya mambo na hatutaki tena kusikia vita. Sisi tunataka tufanye kazi, sababu pia wale watu wa matatu ni madugu zetu.
The tuk-tuks who are operating from bypass to Onje, they have been allowed, they have been left to pick and drop from the Onje and then at the bypass. And that is where we have stopped. But they have been instructed to ensure law and order prevails. Nobody is supposed to hurt one another. Nobody is supposed to take law into their hands. If something is not working, then it should be reported to the relevant authority.
Na mtazamaji, kufikia hapo nafika kilele cha taarifa za yanayojiri asubuhi ya leo. Ndani ya muda usiokuwa mrefu nitakuwa narejea katika sehemu ya pili ya jarida kwa mazungumzo tukitazamia afya ya akili katika sehemu hiyo ya pili hii leo. Siende mbali.